Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakualika tena kwenye darasa letu la kiroho, kwenye kipindi cha neno la Mungu, tupate maarifa kwa pamoja. Mwalike rafiki yako na ndugu yako na jamaa aweze naye kusogea kupata maarifa, naye akafunguliwe. Haleluya. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakutukuza mfalme na kukuheshimu na ninakualika katika kipindi chetu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kajifunue kwa kila mmoja anayefuatilia kipindi hiki kwa uwezo wako ajabu, mfalme Yesu Kristo. Naitaka damu yako Bwana ya kutuosha na kutukomboa na kutusafisha dhidi ya dhambi na udhalimu wote tulionao. Baba, turehemu sasa na fadhili zako, tufungue kwenye vifungo vya giza, tufungue kwenye mitego ya mizimu na uchawi. Mfalme, tukomboe nafsi zetu ili tukapate utukufu wako na tukafanikiwe na kisha tukaurithi uzima wa milele, mfalme ambao umetuahidi. Baba, na kutukuza na kukuheshimu kwa utukufu wa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Itambue na ikomboe nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Tunaendelea na ukombozi wa nafsi zetu. Ukishafunguliwa nafsi, ndo mema ya nchi yanakufuata. Ukishakombolewa kwenye ulimwengu wa roho, ukishajinasua kwenye vifungo, ukishanasuka kwenye vifungo ulivyofungwa, ukishatoka kwenye vizuizi au limitation, ndo utaona mpenyo kwenye maisha yako. Ukishakomboa nafsi yako, nyota yako kishakomboa, ndo utaona mambo yako yananyoka. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho, fahamu kwamba una nafsi ambayo kwa jinsi ya mwili huwezi ukaiona, iko kwenye ulimwengu wa roho, na adui anadili nayo kwenye ulimwengu wa roho. Adui mchawi au shetani anadili na nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Anadili na nafsi yako au kivuli chako au nyota. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nafsi yako kuna akili, kwenye nafsi yako kuna macho, kwenye nafsi yako kuna miguu, kuna mikono. Haleluya. Kwa hiyo akikutibua akili, akikufunga akili zako, unakuwa uwazi mema. Lakini tumekwisha kuanza ukombozi wa miguu, miguu ya nafsi yako au hatua, miguu ya nafsi yako au hatua. Ukifunguliwa miguu, utaanza kwenda ng'ambo, utaanza kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Miguu yako ikifunguliwa, utaanza kuwa na safari za kibiashara, safari zenye faida, sio tu kupiga safari za kwenda kulewa au kuzini. Utaanza kupiga safari za kimaendeleo. Haleluya. Miguu yako itakapokanyaga, Bwana amekupa kumiliki. Ina maana hatua zako zikifunguliwa na miguu yako ikifunguliwa, utaanza kuona maisha yako yanaenda vizuri. Utaanza kumkimbilia Yesu, utaanza kwenda kanisani, utaanza kwenda kwa kueleza habari njema, utaanza kufanya biashara, unaona faida. Utakwenda kimataifa, hautoishia Tanzania tu, wala hautoishia kwenye wilaya tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walioajiriwa, hautoishiwa kwenye ajira hiyo hiyo tu, utatanua zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Itambue na ikomboe nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Ukombozi wa miguu, tunaendelea na ukombozi wa miguu au hatua za maisha yako. Leo tutaanzia kitabu cha Zaburi, Zaburi 18 33 na 38. Haleluya. Zaburi 18 33, 33 mpaka 38. Anasema hivi: miguu yangu anaifanya kuwa ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Kwa hiyo miguu yako anaifanya kuwa kama kulungu, unakuwa na spidi na anakusimamisha mahali pa juu katika ulimwengu wa roho, unasimamishwa mahali pa juu. Haleluya. Miguu yako inakuwa kama kulungu. Kulungu ni mnyama mwenye spidi kali. Haleluya. Kwa hiyo miguu yako ikifunguliwa, ukianzisha jambo linakwenda kwa spidi kali. Wachawi wakija wanakuta umefunguliwa na wanakuta huko kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Naagiza miguu yako iwe kama kurungu kwa jina la Yesu Kristo. Miguu yako itembee kwa kasi, miguu yako ikapenye kibiashara, miguu yako ikapenye kwenye elimu, miguu yako ikastawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema hivi, ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba, nawe umenipa ngao ya wokovu wako, mkono wako wa kuume umenitegemeza, na unyenyekevu wako umenikuza. Umezifanyia nafasi hatua zangu, na miguu yangu haikuteleza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nitawafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitorudi nyuma hata wakomeshwe. Wafate kwa miguu, kimbia kwa miguu, wafate maadui zako, maana Mungu amekutegemeza, amekuweka mahali pa juu penye nafasi. Anasema nitawapiga piga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. Nitawapiga piga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. Hebu waangushe maadui chini ya miguu yako, wapige piga wasiweze kusimama. Usipowapiga wao watakupiga wewe usiweze kusimama kwenye biashara. Usipowapiga wao watakupiga usiweze kusimama kwenye ajira, usiweze kusimama kwenye jambo unalolifanya. Watakupiga piga uanguke, watapiga piga afya yako uanguke, watapiga piga mtaji wako uanguke, watakupiga piga kwenye ulimwengu wa roho usiweze kusimama. Leo ni kuwapiga wao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Adui aliyesimama kwenye biashara yangu nampiga piga, namwangusha kwa jina la Yesu Kristo, nafyeka miguu yake. Aliyesimama kunizuia nisijenge, aliyesimama kuzuia nisipenye, aliyesimama ile adui, imeandikwa na adui za mtu ni wa nyumbani mwake, adui wa nyumbani mwetu, anayenizuia nisipenye, anayezuia nisiende ng'ambo, anayezuia maendeleo, anayezuia ustawi, na mpiga piga asiweze kusimama. Yule mchawi wa kijiji, mchawi wa mtaa, mchawi wa ofisini, na mpigapiga asiweze kusimama. Mchawi wa ukoo, na mpigapiga asiweze kusimama. Adui wa familia, adui rafiki, adui ndugu, na mpigapiga asiweze kusimama. Na pigapiga miguu yake, namfuatia kwa miguu. Miguu yangu Bwana ameitegemeza, ameifanya kuwa kama kulungu. Miguu yangu ni kama kulungu, ninapenya kwa jina la Yesu Kristo. Napigapiga yule adui asiweze kusimama. Yule anayenizuia nisijenge, anayezuia nisinunue gari, anayezuia biashara, anayezuia uchumi, anayezuia ustawi, anayezuia biashara, na mpigapiga asiweze kusimama. Na mpigapiga amekaa kwenye ukoo, amekaa kwenye kijiji chetu, amekaa kwenye ofisi yetu, na mfyeka miguu yake, na mpasua pasua, na muharibu kwa jina la Yesu Kristo. Namfuatia, amekwenda kwa mganga, namfuatia, amekwenda kwa uchawi, namfuatia, amekwenda kuloga, namfuatia, na mpasua pasua miguu, na msambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza kupenya, miguu yangu naifanya kama kulungu, inapenya kwa kasi, napenya kwa kasi ya ajabu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nakomboa miguu yangu, nakomboa hatua zangu, nakomboa kwa damu ya Yesu, nakomboa miguu yangu, nakomboa kupenya kwangu, nakomboa kwa damu ya kondoo, inakomboa kwa jina la Yesu Kristo. Zitakapokanyaga nyayo zangu, zitakapokanyaga nyayo zangu, umenipa Bwana kumiliki. Nyayo zangu zimekanyaga mahali hapa, umenipa Bwana kumiliki. Nakomboa miguu yangu kwenye ulimwengu wa roho, ninakomboa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amen. Haleluya. Aha. Kitabu hicho hicho cha Zaburi 22 22 16 na 17. Zaburi 22 16 na 17 anasema hivi: kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizua mikono na miguu, naweza kuihesabu mifupa yangu yote. Wao wananitazama na kunikodolea macho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Zaburi 25:15 anasema hivi: macho yangu umwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Wavu waliokutegea, wamekutega uwe mlevi, wamekutegea uwe mshirikina, wamekutegea uwe mzinzi. Bwana atakutoa katika huo wavu. Wamekutegea hasara, wamekutega udumae, usistawi. Bwana atakutoa kwenye huo wavu kwa jina la Yesu. Miguu yako ikastawi. Kwenye ulimwengu wa roho wamekufunga miguu washirikina au wachawi, Ndugu anayekufahamu ndio anayekuloga au kukufunga miguu. Ndio maana anasema msimwamini rafiki, msiweke tumaini kwa kiongozi, maana mwana ushindana na babaye, mwana ushindana na binti ushindana na mamaye, aliyeolewa ushindana na maviaye, na adui za mtu ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Na Yesu anakuambia hivi, msizani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani. La, nimekuja kuleta upanga. Maana mwana atashindana na mamaye. Nimekuja kumfitini mtu na babaye, mtu na mamaye, na adui za mtu wa nyumbani mwake mwenyewe. Adui za mtu ni wa nyumbani mwake mwenyewe. Kwa hiyo aliyekufunga ni anayekufahamu, aidha rafiki au ndugu au jirani anayekufahamu, au mfanyakazi mwenzako au mfanyabiashara mwenzako. Usije ukasema uko Singida hapo au uko Dodoma, useme mtu anayekufunga yuko Zanzibar au akufahamu. Wale wanaokufahamu ndio wanaolipeleka jina lako kwa mganga, ndio wanaopeleka nyayo zako au miguu yako kwa mganga kufunga. Dili nao, jifungue. Anasema hivi kwenye kitabu cha Zaburi 31 mstari wa 8. Zaburi 31 mstari wa 8 anasema hivi: wala ukunitia mikononi mwa adui, miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi. Miguu yangu umeisimamisha panapo nafasi. Kwa hiyo Mungu akikusimamisha panapo nafasi, miguu yako ikasimama, utaona maendeleo. Kuna mwingine anatumia uganga, anatumia uchawi na ushirikina, anateka eneo. Haleluya! Nao unatakiwa usimame kwa miguu yako uteke eneo. Naagiza kuanzia sasa, ili eneo naliteka kwa damu ya Yesu. Itakapokanyaga kwa nyayo za miguu yangu, Bwana amenipa kumiliki, nami namiliki eneo hili kwa damu ya Yesu. Amen. Hebu angalia kitabu cha Zaburi 40 mstari wa kwanza na pili. Zaburi 40 mstari wa kwanza hadi wa pili, anasema hivi: nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu, akaziimarisha hatua zangu. Mwambie Bwana aziimarishe hatua zako za biashara, hatua zako za uchumi, hatua zako za ujenzi. Mwambie Bwana aziimarishe, aimarishe hatua za miguu yako. Haleluya. Akaitia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Akasimamisha miguu yangu mwambani, akaizimarisha hatua zangu. Mwambie Yesu azimarishe hatua zako. Sema, e Yesu, nakuita kwenye hatua zangu, ukaniimarishe Bwana, hatua za elimu, hatua za ujenzi, hatua zangu za biashara, hatua zangu za ajira, hatua zangu za kimaisha. E Bwana Yesu, ukaniimarishe na kuita Bwana, ukaniimarishe hatua zangu za miguu, hatua zangu za kimaisha zilizokwama, zimekwamishwa na wachawi, zimekwamishwa na mizimu. Ile mizimu inayokwamisha Bwana uniondolee kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, imarisha hatua zangu. E Yesu, imarisha hatua zangu, hatua zangu za biashara, hatua zangu za kilimo, hatua zangu za ufugaji, hatua zangu za ibada. E Bwana Yesu, niimarishe. E Bwana Yesu, niimarishe. E Bwana Yesu, imarisha hatua zangu, imarisha hatua zangu, hatua zangu za kibiashara, hatua zangu za kupenya, hatua zangu za kilimo, hatua zangu zote niimarishe Yesu, niimarishe Yesu, niimarishe Yesu, maana nakutumainia wewe Bwana, situmaini miungu mingine ila ni wewe Yesu Kristo. Niimarishe Bwana katika jina la Yesu, niimarishe Bwana katika jina la Yesu.